Na miezi mitatu na Jumapili tatu kuingia kanisani bila kukosa hata Jumapili moja, alafu unakuja kwenye jambo kama hili la Jayrutty na Diadora. Kwa kweli ni jambo la faraja, jambo la heri. Na kwa mfano kama mimi bwana, nampongeza sana Jayrutty kwa hichi alichotufanyia sisi wana Simba. Kwanza ule mzigo wenyewe tu aliotia bilioni 38 kwa kweli ni jambo la faraja. Yaani ukubwa wetu wa Simba Sports ndio unazidi kuonekana, unazidi watu kuelewa kwamba tunaposema kwamba Simba ana mpinzani katika mazingira haya ya Afrika Mashariki na Kati na Afrika kwa ujumla, vitu vyenyewe ndio kama hivi. Kwanza ukiangalia Jayrutty kama Jayrutty, jezi zetu zinajulikana zimetoka sehemu gani ndani ya Taliano.
Ndio.
Na wenyewe ni yani, unapoongelea Taliano unaongelea Europe. Na ukiongelea Europe ndio kama unavyoona unaongelea Diadora. Kwa hiyo ukiongelea Diadora yani lazima mtu ujisikie raha. Kwa mfano kama mimi kwa kweli nafarijika, nimefurahi sana. Naiona kabisa tumepata jezi kana kwamba ya kwenda sehemu yoyote na kuongea jambo lolote lile, mradi tusiharibu taratibu za nchi na nini, mambo yakanyoka kaka.
Bwana, siku ya kwanza wakati Simba wanaiahirisha tarehe 27 wanasema tunasogeza mbele. Wewe ulikuwa unajisikiaje pasi milioni?
Kwanza anavyojua wahenga walituambia kwamba subira yavuta heri na mambo mazuri huwataki haraka. Yaani inaonyesha ile swala ni zuri na ndio maana alikutaka haraka likasogezwa mbele kuandaa mazingira kama haya. Walishaelewa kwa sababu tulikuwa tuna mazingira ya uzinduzi hapa katikati hapa tulikwenda Mafinga, na kama ulivyoona Mafinga yote ile barabara yote watu wa Mafinga walitusupport Simba Sports, na chagizo wana Simba ni kuendelea kuisupport timu yetu. Kwa hiyo kilicho kusogeza mbele kwangu mimi niona ni jambo la faraja. Ukiona kitu kinasogezwa mbele basi ujue utamu unakuja. Ndio kama hata wale waliozoea kula kula mitoli Unakula sana mtoli alafu nyama unaweza kukuta chini.
Nyama una Bwana, tunaelekea kwenye Simba Day. Lakini licha ya kuelekea kwenye Simba Day, mimi naamini ya kwamba Simba huwa hawaachi watu wao kinyonge. Hauwezi kwenda kwenye mkesha mkubwa kwenye sikukuu kubwa kama siku ya Simba Day halafu unakosa jezi ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Unadhani leo hii ni heshima kiasi gani klabu ya soka ya Simba Sports Club wameamua kuwaheshimisha mashabiki wenu, lakini pia vile vile wameamua kutia nia kwenye hili kuhakikisha ya kwamba msimu wa mwaka 2025-26 kila mwana Simba anatoka kifua mbele na jezi yake ya Simba Sports Club.
Kwanza ni jambo la faraja, jambo la heri, na isitoshe ukiangalia Afrika Mashariki na Kati na ukanda wetu wa COSAFA, Afrika hapa Mashariki na Kati, Simba Sports ndio mashabiki pekee tuliopata tunzo ya CAF kwamba sisi ndio mashabiki bora na ubora wetu ndio kama huu. Kwa hiyo nafikiri Jayrutty aliliona, ndio maana akaja kwetu Simba Sports, na ndio haya aliyotuletea. Amekuja kutuletea kitu kilichokuwa kwenye quality ya juu, kana kwamba sisi mashabiki wa Simba tuingie kwenye sherehe yetu tukiwa tayari tushalipuka, yani mtu ushauamba ile sasa. Jezi sijabahatika kuichungulia, lakini sijabahatika kuichungulia, lakini zile nikiangalia hapa pana Jayrutty ukijumlisha na Diadora mbele yake hapa inakuwa balaa na hatari.
Yaani ukimchukua
Jayrutty ukimweka na Diadora ukiwaunganisha hapa hapa kinachozalika hatari.
ni bomu la nuclear.
Na ukiangalia hii imechagiza na quality ya wachezaji hata tuliosajili, na nampongeza hata mwekezaji wetu quality ya wachezaji. Huwezi ukawa na mchezaji kama Elie Mpanzu Kibisawala, huyo ni mmoja. Ukija ukiangalia kina Maema na baadhi ya wengine, uwe na wachezaji wenye quality kama hii afu waletee jezi hazijulikani zimetoka na kampuni gani. Hii ni ukubwa wetu wa Simba Sports. Zamani tulikuwa tukitengeneza jezi zilikuwa hujui kampuni gani, lakini jezi ya Simba sasa hivi unajua hapa Jayrutty, hapa Diadora. Umeona Diadora si masiala, ile yenyewe dola dola. Sio lazima ujue. Hii ndio Jayrutty ndio ikasababisha tunatamba sisi, ndio kama unamwongea Diadora, yani unakuwa unatamba mwana Simba. Kwa hiyo kama mimi nimefarijika na chomba tu wana Simba zangu. Uzi ukishafatuka tu pap, mikoa yote Afrika Mashariki na Kati uzi wa mnyama utakuwepo. Kwa hiyo kinachotakiwa kitu cha muhimu kama kwa hiyo nachowaambia tu mashabiki wenzangu wa Simba Sports, jezi tu zikishafatuka pap, kila mtu hakikishe amepata jezi yetu. Na hata wale walikuwa wanasema oh, sivae jezi ya Simba, sasa wataona aibu kwa jinsi yetu, jinsi ilivyokuwa quality yenyewe ile.
Kuna watu walikuwa wanapiga kelele jezi zao, lakini zinaonekana jezi hizo hizo zimeonekana kama masokoni hivi. Yani bado zimedoda madukani. Au vipi mnawaambia? Hizi jezi ndo kwanza zinaanza leo, lakini inaonekana mwitikio huko nje naona babu kubwa kweli kweli.
Kila mtu bwana Anavutia upande wake, anavutia uzi wa upande wake.
Uzi anaovutia.
Kwa hiyo mimi kama mimi niko na jezi zangu. Jezi, unajua tofauti na jezi. Jezi tumetengeneza si kwa Diadora na Jayrutty wameleta nini? Jezi. Umeona eh? Wametuletea jezi. Sasa sidhani kama kuna wengine nao vivyo nao wameleta jezi. Hilo mimi bado sijasawishika. Jezi ni ile ambayo mtu akishaiona kila mtu anakuwa anaitaka na anaitamani. Kwa mimi mwenyewe binafsi nachojua Simba Sports tumeleta jezi kwa kushiriki Jayrutty kwa kushirikiana na Diadora. Hao wengine mimi ni usu kakangu.
Neno lako moja tu kwa mashabiki wa Simba, wengi wao wako kaskazini, wengine kusini, wengine magharibi, bila kuwasahau na watu wa mashariki pia. Wanatamani kujua uzinduzi huu pamoja na jezi hizi ambazo zinatoka. Ukiwa kama shabiki unawaambia nini haswa ambaye umekwisha kusogea katika maeneo haya Masaki Superdome?
Mimi nachotaka kuambia wana Simba wenzangu, kitendo cha kuwekeza bilioni 38 Jayrutty na kutuletea Diadora, tutapata jezi yenye quality ya hali ya juu sana. Kana kwamba wale si wana mambo yao ya vikoba. Siku ukiona sijui mwenyekiti si anaitwa nani ambaye anasimamia vikoba wewe. Ukiona siku unadaiwa, wewe vaa tu jezi ya Diadora. Akikuona namna pale deni pale limeisha. Kama unataka labda kwenda kuposa sehemu, ukiona mama mkwe labda anakusumbua, baba mkwe anakusumbua, wewe piga tu jezi yako ya Simba Sports ya Jayrutty pamoja na Diadora. Vitu vinakuwa viko simple, pasi na shaka na yote. Mambo mengine haya ukivaa tu ile jezi mambo yanakuwa yamenyoka. Nachoomba tu na Simba zangu wanunue jezi kwa wingi. Bei elekeze 45,000. Wana Simba yetu shilingi 45,000. Kwa hiyo hicho ndio ninachotaka niwaambie. Unapovaa jezi ya sasa hivi ya Simba Sports na unapokuja kwenye Simba Day au kama hujapata bahati ya kuja Simba Day, hata ile uchezaji wa lile pira letu la single piano unacheza vizuri pasi na shaka na yote. Yaani ukivaa ile jezi alafu ukicheza ile mistari yetu ile single piano namna hii, ile jezi single piano.
Mnachezaje?
Sasa pira letu itakuwa pira single piano kutokana na wachezaji tuliokuwa nao mchanganyiko wa South Africa kwa Guardiola mwembamba huo, Fadlu Davids. Nachoambia wana Simba mambo ni yale yale, Zuku Mselebeni liko pale pale, shaka ondoe. Na kichwa cha nyoka huwa kibebe mzigo. Kichwa cha nyoka huwa kibebe mzigo. Shughuli hizi zina wenyewe. Na wenyewe ndo Simba Sports Club.
Na wenyewe? Bwana, niweke nukta hapo, tusubiri baadaye jezi zitakapokuwa zimezinduliwa tutakuja kuzungumza jezi umezionaje.
Pamoja pamoja.